Basi hii ni episode ya 14 na hii ni WPS Wasafi Production Studio kama kawaida. Namba zangu za simu za kupata huduma hizi basi ni 0678 095 458. Mambo hayo. Ukifanya mchezo basi utakuwa ukiangalia nusu nusu tu. Oh, namba ndo hizo nimekupa mjomba. 0678 095 458. Ukifanya mchezo utahangaika sana, utaangalia huku kule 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 na hautoka umalize hii picha kama nyingine jinsi unavyoangaliaga, lakini picha zote zimekwisha. Na mambo haya, kazi ipo kwako.
留下疤痕。
Tunapojiunga mapema inamaanisha kwamba tunajua kwamba wewe ni mteja wetu na tutakujali. Na mambo haya ndo kama hivyo. Mama huyu alionyesha wema sana, hasa kwa binti huyu. Umeona mambo haya? Bado ndugu yangu nakusisitizia kwa sababu usije ukanibebesha lawama baadaye. Kwa 0678 095 458. Hizo ndo namba zangu na mimi ndo natafsiri movie DJM. Umeona mambo haya? Hasa wewe zunguka uzungukavyo. Ukiliwa huko usije kudhubutu kuniletea lawama kwa sababu utakachokutana nacho siku yako haitaenda vizuri siku hiyo.
一点哦。
Hakika nakwambia. Umeangalia labda picha hii imefika YouTube, labda unatakiwa sasa kuinunua. Namba ndo hizo nimekupa. Umeona mambo haya? Ndio. Manake siku hizi hatupendani. Da.
小凤，
Workshop hey. Leo ndo nakuja ofisi we. Huyu binti ndo mahali anafanyaga kazi hapa.
帮忙啊！啊，失踪一整天，你跑哪里去？
Siku nzima umepotea. Ulienda wapi?
你把帮帮忙，穿这一身，你看，
Angalia vitu uliokuwa umevaa. Umevaa manini haya?
现在啊是生意时候，
Hebu haraka sana uende ukabadilishe nguo. Manake unatakiwa kuvaa vimini. Nenda kabadilishe. Sasa binti mahali alikokuwa so ile mida ya jioni, huyu si ndo akawa amekuja sasa kwa sababu alikuwa anamtafuta muda mrefu. Akimwangalia kweli wanafanana kwa bright.
没有开玩笑。
Ambaye sio kama mimi nakutania. Mamangu amegundua kwamba nafanya kazi hapa, amechukia kweli kweli.
起啊！啊！
Sitaki tena achukie. Kwa hiyo bado nalifikiria hili swala.
有这样一个人，
Hivi ni kweli kwamba kuna mtu anafanana hivi? Yaani anafanana copyright kabisa na mimi. Eh? Mara binti kuna mtu kamshika taarabu.
穿的这样子，包的跟粽子一样，你怎么看？
Yaani ukivaa hivi unakuwa kama zonzi.
马上来！
I say, bosi nitakupatia mabegi mawili ya betonat. Naye akamshika taarabu. Na mwanaume una taarabu laini hivi kubwa. Sogea huko. Heshima yako iko wapi wewe?
你还鸡巴！
Vipi unapiga piga wateja kama unapiga kama unataka kufanya biashara fanya biashara, mshenzi mkubwa.
到了吗？没事乱
Unakuwa na limkono likubwa kama la nguruwe. Na wewe kwa nini usio na heshima? Hebu acheni jamani. Nakata mkono wako. Unaishika taarabu akamwambia mbona wewe ulinishika? Watu wengine bwana wanakuwa ni watu wa ajabu. Hasa binti alimsaidia kwa sababu ana shida na huyu mwenye sura kama ya kwake. Unaona mambo hayo? Hebu nipe gonga vizuri, pumbavu. Wakabaki anacheka. Bado limerudi. Niligumu balaa. Sasa likisogea, huyu ni mteja. Wateja wengine si unajua hata wakiingia baa basi wanashikashika taarabu za wanawake bila idhini yao. Unaona mambo? Mabinti watu maskini Mungu analia. Piga kitu. Linasikia sasa lina kifua kaa gogo, si mchezo. Hasa kumekucha. Balaa. Big brother, piga kofi moja. Ya huyu jamaa alikuwa anaingilia mjomba, akajikuta kukutana nacho. Pumbavu nyewe watoto wa kike. Jamaa anakuja kucheki alivyoona damu. Mungu wangu. Acheni kupigana nyie. Msipigane. Jamaa tu akija kusaidia anapata shida kinyama. Haraka anajua ni mfanyakazi wake, wateja wengi wanampenda. Basi wanakuja kucheki ni magogo haya hapa. Piga rungu jamaa balaa. Wewe mshenzi takupiga ngeu leo. Pumbavu. Piga rungu za hatari. Letea mambo yako hapa ajabu ajabu. Acheni kupigana bwana. Ngoja tumie mikono. Ulimgongesha. Piga kitu moja. Basi huyu jamaa maskini Mungu, habari yake ndo kama hivyo, anaenda chini namna hii. I say, si mchezo. Mambo hayo. Twende tukache. Huyu jamaa anakuja kucheki. Mbona hii kesi yake itakuwaje? Mungu wangu. Da, Yule msichana wake mwingine kumbuka alikimbia kwa sababu kila mteja akija anamuulizia huyu bibie Lia Kishofei.
那个
Yule binti mwingine. Sasa huyu naye mamake aleta shida.
呢？
Tumemwadhibu na bahati mbaya.
谢谢你的帮。
Aisha, asante sana kwa kunisaidia. Dada akimcheki, mbona sura yangu kabisa huyu? Akaeka mkono wake namna hii. Mambo, unajua ni mapacha hawa. Lakini sasa kwa sababu sura imekuwa tofauti na huko mwanzo tangu ulipokuwa umeangalia picha hii, nafikiri kwamba unanielewa.
我叫梁小凤，
Naitwa Lia Kishofei.
庄飞扬。
Zofeyan.
哦，
Oh.
真是太不可思议了，简直就像在照镜子一样。
Yaani mnafanana kabisa kama vile wewe unajiangalia kwenye kioo. Wacha kuniita Zofeyan bwana.
我唯一的希望。
Wewe ndio tumaini langu la pekee, huwezi kuondoka. Wewe mtu kichaa, hebu niache wewe. Mimi sio Zofeyan.
也不是神经。
Mimi sio kichaa tafadhali.
庄飞扬，你在
Mimi ni kweli, mimi sasa ndio Zofeyan. Wewe Zofeyan, mbona? Msaada jamani. Alama kama kukutana balaa. Nisaidie, niamini, niliingizwa kwenye mtego, mtego mtegoni, siwezi kurudisha sura yangu kabla.
相信我，真的是被我
Kweli kabisa mimi naweza kukuhakikishia.
原来的脸才不是长这样一样。
Hutaki kunielewa. Mimi ndio nilikuwa nafanana na wewe. Hey!
天无绝人之路，一定是老天爷在帮我，
Mungu lazima asaidie. Mungu wangu. Unajua ni nini? Nahitaji sura yako.
我很需要你。
Ni kweli sura yako naitaka. Unyang'anye tena sura yangu inakuwaje? Eui! Alimsukuma huko.
梁小凤，
Links FN, usiondoke.
你别走！
Usiondoke tafadhali. Huyu binti anataka sura sasa ya mwenzake. Mwana mambo haya. Hasa mimi nitafanya nini? Mimi nafanya kitu gani? Binti anajiuliza swali. Mwana mambo haya.
面吃了那么多次，
Mimi nimeshateseka vya kutosha.
不乖吗？
Anaona kama vile mimi ni mpuuzi au mtu usiyekuwa na akili.
我说破嘴，行。
Yaani kila tu ninapojaribu hawezi kuniamini. Binti alilia sana, anataka sura yake ili kurudisha ile nafasi yake maskini Mungu. Anajiuliza maswali mengi kwamba nani atakayeniamini mimi? Nani? I say. Kumekucha.
干嘛看我啊？
Vipi mnaangalia nini?
是快
Hakuna chakula kula? Hakuna chakula kile, yani chakula hakijabaki. Msichana gani?
就是你捡回来那个妞啊！
Yule msichana kwa mmemleta.
他还没回来。
等一下，这抢我们的生意，大概不会这么早回来吧？
Hajarudi, akamwambia subiri. Yuko busy. Atarudi mapema. Unasemaje?
What's up, man？
What's up man?
是不是把庄飞扬化身成梁小凤的事情告？
Zhu Feiyan.
我不懂。
Kwa nini ulimwambia? Akaambia sio tunashindwa kuelewa. Tumemwona asubuhi.
的电脑萤幕上面梁小凤的资料又被叫出来，这样子你要我们兄弟们怎么想啊？
那也不能证明些什么啊。
Vipi? Kwani inaleta ushahidi wa jambo lolote?
从他消失以后，我们就一整天都找不到。
Sasa baada ya kupotea, wewe unafikiri kwamba tutampataje?
我去槟榔摊找他，结果你猜怎么样？也不知道他画了什么大饼拐了小凤，小凤居然已经辞职不干了。
Huyo Shofei kwamba amesaini, ameresign huyu.
我们以为我们已经够爱钱了，想不到有人比我们更爱钱。
Lakini sisi tunapenda hela sana.
了，我们最大方的生意，现在人不要藏去哪了？
Kamchukua binti kaenda kumficha mahali kwingine. Wewe ndio wasole kumemkaribisha.
根本就不会再回来。
Yaani hata kuja pawezi kuja. Wewe ndio ulimkaribisha pale binti. Wewe unaenda wapi? Sasa sinakwenda kumtafuta, kaambia ulikwenda kumtafuta ule mkaribisha wa nini hapa? Manake ndiye alimchukua. Unaona eh? Kwamba hata kule kazini mahali alikuwa anafanya kazi ubinti ambao anamuita Kishofei hayupo, ameshaacha kazi. Unaona mambo hayo? Kwamba huyu ndio amesababisha huyu. Ni usiku huyu binti anapita huku na huyu mamake anapita huku pasina kufahamu maskini Mungu kwamba huyu ni mwanae. Lakini hatuna uhakika sana. Tutajua baadaye.
对不起，
Vipi Msore? Anashangaa kutana naye tena kwa mara nyingine. Kumekucha.
对不起，对不起，
I'm sorry, I'm sorry.
是你啊！
Ah, ni wewe shangazi.
伯母，伯母，
你还说我们不会再见
Wewe ulisema kwamba hatutakutana tena.
面了吗？
Vipi? Hatujakutana?
我来帮你。
Alimsaidia tena. Kweli binti anasema kwamba alishatamka kwamba hawatakutana tena.
啦，这怎么那么难看？
Vipi, shida ni nini? Vipi mbona unaonekana kama vile huna furaha?
一整天都在外头吗？
Wewe ulikuwa, yani ulikuwa huko vipi, umekula kweli?
我
Binti anasema hajui. Hana tamaa pa kula chakula.
照顾自己呢？
Vipi, kwa nini ujijali wewe mwenyewe?
在前面还有一些，
Nyumba yangu iko kwa mbele hapa na chakula, supu.
回去啊，
Basi chap chap basi. Twenzetu nifuate.
走走走，
Twende. Pana shughuli hapo. Sasa ngoja mlete huko kukutana naye huyu alikuwa anamtaka kwa sura. Ehe, itakuwa shida.
可以了。
It is okay. Ngoja kwanza. Na ndiye anafungua mlango. Huyu shofee ambaye kwa upande wa pili anatafutwa kwamba kule kwa wale jamani dili kubwa.
嘴的，我也不应该跑出去一整夜都没有回来。我
Sasa huwa anapiga hesabu ni jinsi gani ambavyo atakamwambia mama yake. Maanake usiku kucha wote hakurudi nyumbani.
你做槟榔西施，那我不做就是了嘛。
Mwana mambo haya. Ni kweli alikuwa anataka kuwa modo wa Beto Back, lakini kwamba kwa sasa hivi ameshaacha.
赚钱的。
Kwa sasa hivi anatafuta shughuli nyingi. Anajitetea ikiwa kabla hata mamake hajaingia ndani. Naomba usiwe kichaa.
小付，
Workshop kwamba simtilie hasira wala mashaka.
气死了你！
Yaani umenifanya kwamba mimi nimechukia kuwa na hasira. Anaambia sio kwa sababu hajamuona huyu binti ambaye alikuwa anagombana naye huko mtaani, kwa huyu binti wa kutaka sura yake. Ah, unajua nimesahau kukuambia.
我带了一个朋友回来。
Nimemleta rafiki.
啊，哎，你什么意思啊？
Yote ina maana gani?
我告诉你话，我就扁你哦！
Kwa nini una tabia kunifuata? Kwa hiyo umemdanganya mamangu siwe?
什么啊？
Workshop unaongea nini?
我们家的。
Mimi ndo nimemwalika pale, nimemleta nyumbani. Ni kichaa huyu msichana. Kwa nini umemleta kwetu?
哎哎哎，你走了，我们家不欢。
Hukaribishwi hapa wewe. Tena kwanza ondoka.
小凤，
Workshop it is okay. Wewe unafanya nini?
今天要不是他，妈恐怕
Siwe.
回不来，什么意思？
Kama singelikuwa mama nisingelirudi.
回救命恩。
Huyu ndo shujaa wangu. Yaani kama singekuwa mamako nisingelirudi leo. Alimwalisia ni shujaa wake, ni kweli iliokoa maisha yake. Binti anapigaje hiyo supu spidi?
看你饿了，
Inaonyesha kwamba una njaa. Hebu kula bakuli jingine. Akamwambia niko full mama. Okay basi asante.
别跟我客气。
Usinishukuru bwana. Lazima upige diko. Huyo dada ana hasira naye.
伯母，你肯相信我？
Shangazi, utaniamini? Anaambia of course.
干嘛？你欺负我妈？
We, unataka kumtriki mamangu tena eh?
那我先跟你说是好不好？
Then ngoja nikupe story yangu. Akaambia nitafurahi.
听呐！
别理他。
我
Kwa hiyo achana nayo. Naitwa Zun Fenyan.
市长
Babangu ni CEO wa Famosa pale kwenye ile kampuni. Lakini kwa sababu kwenye alipata ajali kwenye helikopta alikufa.
因为他坐的直升机，我爸就
拜托，这杂志上面都有写，好不好？
Magazeti yameandika mambo yote hayo.
你先安好吗？
Workshop huwezi kuwa kimya wewe. Mara sana tusomee habari za kwenye magazeti, mbona magazeti yaliandika sana habari hizi. Vipi kuhusu habari ya mamako?
过世了，下我一，
Mamangu alishakufa. Yaani mimi ni kama mimi sasa hivi. Umeona? Nafikiri kwamba
我爸就是担心会有，所以才把财产交给信托。
babangu alikuwa na wasiwasi kuhusu swala hili, akaniachia mali zote.
一个叫 Peter 的人，
Hakujua kwamba mtu ambaye anaitwa Peter anaweza kubadilisha moyo wake baadaye.
我妈妈听不懂啦。
Mama haelewi Kiingereza bwana.
彼得是福尔摩沙
Peter ni pan wa Famosa General Manager.
手，
Yaani ni mtu alikuwa mkono kulia kwa babangu.
是
Huyu mtu pia,
我一度以为可以托付终身的人，
yani maana yake ni mtu ambaye alikuwa na fikra kwamba nitaishi naye maisha yangu yote. Lakini baadaye
没想到他却把我骗到山上，
yani kantriki kwenye milima, kaniweka kwenye gari, then asukumiza huko kwenye mabonde marefu.
来到车上。算我命大，
Yani kama vile bahati.
遇到了一个整形医生
Nikafanyiwa plastic surgery kwa sababu nilikuwa nimeharibika uso vibaya.
女儿，
Hii ni miaka 3 iliyopita.
疯癫癫的，但是她的整形医术却没有因此而丧失，所以她全心全意重新塑造我，
Kuna mtu aliyekuwa mfanyia surgery ambaye ni mtaalamu.
却把我
Akamfanya kwamba akafanana na bintie ambaye hakuwepo. Yani huyo mtu alikuwa mfanyia plastic surgery Akamfanya afanane na binti yake.
证明
Mambo haya.
那个潘彼得继续他的
Sasa yule mzee si alisema ni baba yake. Mambo haya. Aisee.
你可以告那个什么彼得的啊。
告
Yule mzee kule ambaye alisema ni baba yake, unaona mambo haya, si mchezo. Kwamba eti alikuwa na binti yake alikuwa anafanana kama huyu. Kwa hiyo ndio akamchukua huyu akamfanyia plastic surgery akafanana binti yake. Yule dokta yule mzee.
身份，
Ngoja tuendelee kuangalia, ndio manake.
我不能再那么笨了。
Angeliweza kumuua leo, lakini yeye sio mpumbavu kiasi cha namna hii. Kwamba je, hawezi kufikiria idea nzuri? Yaani mpaka siku alipokuwa mkutana na huyu binti hapa,
我真不敢相信，这世界上竟然有人长得跟我一模一样。
mimi sikuamini kwamba kuna mtu anafanana na wewe.
哟，你这吵不行，吵到
Yaani anafanana. Huyu mama akachoka, akaona ndio yule binti yake ni. Manake mama siri kubwa anaijua. Si mchezo.
不要赶快
Mama amepata shoko.
你刚刚说
Unamaanisha nini?
他是什么意思？
Unamaanisha pacha.
信，
Shangazi, amini usiamini, binti yako Ksofei anafanana na mimi copyright kama jinsi nilivyokuwa mwanzo.
真的这样啊！你们是我唯一的救星了。
Yaani nyie watu ndio tumaini langu la pekee, si mchezo mambo hayo. Basi hebu twende tukaangalia episodi nyingine inayofuata, episodi 15. Lakini mambo ni mazuri sana. Ni Twins in Love 0678095458 WPS Wasafi, hakuna shida, mambo ni mazuri. Oh, angalia usichakachuliwe tu kwa sababu da inatisha sana. Wasiopenda kujituma ndo wachakachuaji wakubwa, si mchezo. Wewe ukihitaji kununua movie 0678095458, episodi ya 15 inafuata. Karibu.